Ni kunguru asiyefugika. Kwa vile ni kunguru asiyefugika na tua popote na hata kinyesi anakula, tunahitaji kumkataa kunguru. Huyo ni muuaji, huyo ni tapeli, huyo Samia ni mtekaji, huyo ni mbinya demokrasi. Hakuna mwananchi mwenye akili timamu anaweza kumsupport. Nimesikia kuna fala mmoja, choko mmoja hivi anaongea, oh, kuna malasi wako Japani, kuna wasengesi wako wapi, wanamsema rais. Rais anasemwa kwa herufi kubwa anakovuka mipaka. Na utekaji na uaji lazima tumpe za uso. Mtatuita majina yote, mtatuita vitu vyote, kama ni changudoa sisi, kama ni mama zetu sisi malaya, sisi ndio malaya, mama zenu ndio machangudoa waliowazanye machoko. Msio dinda mnayesapoti vitu vya kipumbavu. Samia sio mtu wa kusapoti. Anatakiwa kila sehemu anakopita azomewe, arushiwe mawe. Yaani azomewe, arushiwe mawe. Huyo atakuja anyongwe yeye na kizazi chake mbele za watu kwa vitu ambavyo vifanya Samia na Kikwete. Hawahitaji kuisha hata kwa dakika sifuri au mbwa. Ninaongea, ninamaanisha. Rais atakuja madarakani atawanyonga hadharani, hawafai, hawafai, hawafai tena. Kukeuka katiba na kufanya vitu tofauti, katiba kuziongezea ongezea vitu fulani, mahakamani kupiga simu kwamba wafanyiwe hivi, kufanya vitu vya ajabu, kuua, kuteka na kadhalika, na kumia demokrasi. Huyu mwanamke hafai. Na ambapo hana aibu, anafika mbele kadamnasa anasema makwani vipi? We malaya Samia, tutakupa popote tunapotaka na kwa muda wowote. Achana na urais, acha. Sema asanteni, nimekuwa kwa miaka 5 kwa muda niliomuoa Magufuli, inatosha kwa miaka 5 jamani, nashukuruni, mnisamie popote nilipokosea. Kidogo tutakuelewa. Jitoe, jitoe haraka. Kumara mama yako Samia na Kikwete. Damu ya Magufuli inawaangalia, damu ya Ndugai inawaangalia, damu ya Watanzania wote wameopotea mliowateka inawaangalia hivi. Siku zenu na nyie Mungu atawachukua, sio siku nyingi.